Na imani umeshinda vyema kabisa mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Mpenzi mtazamaji, tunachambua matangazo huko, tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, jioni hii hapa leo tunaanzia kule Gaza ambapo tunaambiwa kwamba watu takriban 37 wameuawa katika shambulizi la Israeli kule Gaza. Takriban watu 37 wameuawa katika shambulizi la bomu lililofanywa na Israeli katika shule inayosimamiwa na UN katika ukanda wa Gaza, ambao jeshi la Israeli linadai kwamba ilikuwa ni maficho ya kundi la wanamgambo wa Hamasi. Shambulizi baya ambalo limeua watu 37 limetokea wakati wapatanishi wa vita vya Gaza ambao ni Marekani, Katari pamoja na Misri wameanza tena mazungumzo yenye lengo la kupata makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachilia mateka katika vita hivyo ambavyo vimedumu kwa takriban miezi 8 sasa. Jeshi la Israeli limesema kwamba limewaangamiza wanamgambo kadhaa katika mashambulizi hayo waliokuwa ndani ya shule hiyo inayosimamiwa na shirika la Umoja wa Mataifa na kuwahudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA katika eneo la Nuseirat katikati mwa ukanda wa Gaza. Israeli inalishutumu kundi la Hamasi na mashirika yake huko Gaza kwa kutumia shule, hospitali pamoja na miundombinu mingine ya kiraia ikiwa ni pamoja na vituo vinavyoendeshwa na UNRWA kama ni vituo vya operesheni zake, madai ambayo yamekanushwa na kundi hilo. Uhispania hii leo imekuwa ni taifa la pili la Umoja wa Ulaya baada ya Ireland kujiunga na kesi ya Afrika Kusini dhidi ya Israeli katika mahakama ya ICC. Hayo yamesemwa leo hii na waziri wa mambo ya nje wa Hispania Jose Joves Abreza. Wanasema wakati wa mkutano na waandishi wa habari, Abreza amesema lengo lao kuu ni kumaliza vita na kufungua njia ya upatikanaji wa suluhisho la kimataifa. Matamshi yake yanakuja wiki moja tu baada ya nchi hiyo ya Ireland pamoja na Norway kulitambua taifa la Palestina na kuzua ghadhabu kutoka Israeli. Chile pamoja na Mexico pia zilikwisha jiunga na kesi hiyo ya Afrika Kusini. Jeshi la Israeli limesema leo hii kuwa afisa wake mmoja ameuawa katika eneo la kaskazini ambapo vikosi vyake vinahusika katika mapigano ya mpakani ya karibu kila siku na kundi la wanamgambo la Hezbollah nchini Lebanon. Katika taarifa yake, jeshi hilo limesema kuwa mwanajeshi huyo aliyetambuliwa kama ni Sergeant Lefare mwenye umri wa miaka 39 aliuawa baada ya droni mbili kurusha kombora kutoka Lebanoni na kuelekea katika mji wa Fresh nchini Israeli. Kulingana na jeshi la Israeli, tangu mapigano kuzuka kati ya kundi hilo la Hezbollah baada ya kuanza kwa vita katika ukanda wa Gaza, idadi ya wanajeshi wake waliouawa imefikia 15 pamoja na raia 11. Na kule nchini Ufaransa tunaambiwa kwamba viongozi wa magharibi wamekusanyika kukumbuka D-Day. Viongozi wa mataifa ya magharibi wanaoshuhudia leo hii maadhimisho ya miaka 80 ya ushindi wa vikosi vya mashirika wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia yanayofanyika nchini Ufaransa. Maadhimisho hayo yanafanyika wakati ambapo vita vipya vimeligubika bara la Ulaya kutokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraini. Mwenyeji wa hafla hiyo Emmanuel Macron wa Ufaransa anaungana na Rais Joe Biden wa Marekani, Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza, Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau pamoja na viongozi wengine kukumbuka ushujaa wa mataifa pamoja na vikosi vya washirika waliopoteza maisha yao mnamo Juni 6 mwaka 1944 ili kuikomboa Ulaya kutoka kwa wavamizi wa Wanazi. Rais wa Ukraini Zelensky pia pamoja na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz pia ni miongoni mwa walioalikwa. Hata hivyo, hakuna afisa yoyote wa Urusi aliyealikwa licha ya mchango mkubwa wa jeshi lake kwenye kushinda utawala wa Kinazi wa Ujerumani. Kule Afghanistan tunaambiwa UN imelaani adhabu ya viboko katika nchi hiyo. Umoja wa Mataifa umelaani matukio ya kutoa adhabu ya uchapaji viboko nchini Afghanistan na kutoa wito kwa mamlaka za Taliban kukomesha tabia hiyo. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo Afghanistan umesema takribani watu 63 walichapwa hadharani katika jimbo la kaskazini mwa nchi hiyo. Kwenye ujumbe katika mtandao wa kijamii wa X, ujumbe wa UN AMI ulilaani adhabu ya viboko na kuitaka Afghanistan kuheshimu majukumu yake ya kimataifa ya haki za kibinadamu. Taliban yakaribisha uamuzi wa kuongezwa muda wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa pia. Tangu kurejea kwa madarakani mnamo takribani miaka 3 iliyopita, serikali ya Taliban imeanza kutekeleza tena adhabu kali inazodai kwamba zinatokana na sheria za Kiislamu. Miongoni mwa matukio hayo ni kualika umati wa watu kutazama visa vya kunyongwa watu hadharani pamoja na mateso ya kimwili au watu kupigwa mijeledi. Hukumu hizo zimetekelezwa pamoja kwa kushukiwa na uhalifu ikiwa ni pamoja na wizi, uzinzi pamoja na unywaji pombe. Na tukiwa tuko hapo hapo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Putin amesema Russia iko tayari kujenga uhusiano pamoja na serikali hiyo ya Taliban. Rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya jana alitoa wito kwa Moscow kujenga mahusiano pamoja na serikali ya Taliban wakati ujumbe wa Taliban ukitembelea Russia. Siku zote tumekuwa tukiamini kwamba tunahitaji kukabiliana na hali halisi Taliban ambayo wako madarakani nchini Afghanistan. Tunapaswa kujenga uhusiano pamoja na serikali ya Taliban, Putin alisema wakati katika mkutano wa vyombo vya habari vya kigeni. Putin alikuwa akizungumza kando ya mkutano wa kimataifa wa uchumi wa mjini Santos ambako ujumbe wa Taliban uliwasili siku ya jana. Waziri wa mambo ya nje wa Russia alisema wiki iliyopita kwamba Moscow inapanga kuwaondoa Taliban kwenye orodha yake ya makundi ya kigaidi yaliyopigwa marufuku karibu miaka 3 baada ya kundi hilo kunyakua madaraka kutoka katika serikali iliyokuwa inaungwa mkono na Marekani. Taliban walitajwa kama ni kundi linahusiana na kigaidi nchini Russia tangu mwaka wa 2003. Na tukitoka katika taarifa hiyo tunaambiwa kwamba kiongozi mkuu wa NATO amesema kwamba hatupaswi kuruhusu ucheleweshwaji wa misaada kwenda Ukraini. Katibu mkuu wa NATO amesema leo hii kwamba washirika wa magharibi lazima wahakikishe hali ya kucheleweshwa misaada haitajitokeza tena kama ilivyokuwa mwanzoni mwa mwaka huu. Wakati wa ziara yake nchini Finland, afisa huyo amesema Ukraini inahitaji utabiri na uwajibikaji kutoka kwa washirika wa NATO katika suala la msaada wa kijeshi. Katika miezi ya hivi karibuni tumeona mapungufu katika utoaji wa msaada wa kijeshi kwa Ukraini. Ni lazima tuhakikishe kwamba hili halitokei tena, kiongozi huyo alisema katika mkutano na waandishi wa habari pamoja na rais wa Finland Stubb. Katibu mkuu wa NATO pia amesisitiza kuwa muungano huo hauna mpango wa kutuma wanajeshi wake nchini Ukraini. Rais wa Finland pia alisema kuwa nchi yake haina nia ya kupeleka wanajeshi katika nchi hiyo. Na kule nchini Mexico tunaambiwa WHO imethibitisha kifo cha kwanza cha binadamu kutoka kwa virusi vya H5N2. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limethibitisha kifo cha kwanza kutoka kwa homa ya ndege ya H5N2, aina tofauti ya ile iliyoikumba Marekani, na kusema kuwa imegunduliwa nchini Mexico. Hiki ni kisa cha kwanza cha binadamu cha maambukizi ya virusi vya mafua hivyo vilivyothibitishwa na maabara duniani na ya kwanza kuripotiwa kuwa ni virusi vya H5 kwa mtu nchini Mexico. Imesema kwamba shirika la afya la Umoja wa Mataifa katika taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti yake. WHO siku ya Jumatano jana imeripoti kifo cha kwanza cha binadamu kutokana na maambukizo hayo, na mtu huyo wa miaka 59 ambaye alifariki nchini Mexico. WHO hata hivyo inazingatia kwamba hatari ya sasa kwa idadi ya watu iko chini. Wanasema kisa cha kwanza cha kifo cha mwanadamu kutokana na mafua ya ndege aina hiyo kimeripotiwa nchini humo, na shirika la WHO limetangaza hiki ni kisa cha kwanza cha kibinadamu. Aina ya kirusi hicho ni tofauti na kile cha H5N1 inahusishwa na janga la sasa la ng'ombe nchini Marekani, na ambapo kesi 3 za binadamu zimeripotiwa. Akiwa na umri wa miaka 59, mtu huyo alifariki Aprili 24 katika taasisi maalum katika mji mkuu wa Mexico. Sasa anasema saa chache tu baada Ya kulazwa hospitalini hapo. Chanzo hiki kimesema Wizara ya Afya ya Mexico imesema ni mtu aliyeambukizwa virusi hivyo. Mgonjwa alipata homa, upungufu wa kupumua, kuhara, kichefuchefu mnamo Aprili 17. Hakuna visa vingine vya binadamu vya H5N2 ambavyo vimeripotiwa katika hatua hii na hakuna hatari kwa raia, amebainishwa katika Wizara ya Afya. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni. Kumbuka matangazo haya hapa sisi tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na moja kwa moja tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, sasa turudi katika bara letu la Afrika mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja twende katika taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba mwanadiplomasia wa Urusi amehitimisha ziara yake katika bara hili la Afrika. Waziri wa mambo ya nje Sergei amehitimisha ziara yake ya siku 5 katika bara la Afrika. Katika ziara hiyo, waziri huyo aliendelea kuzinyoshea vidole nchi za magharibi katika suala la vita vya Ukraini, huku akielezea azma ya nchi yake kukaribiana zaidi na nchi ya Chadi. Kwenye mkutano pamoja na waandishi wa habari katika nchi ya Chadi baada ya mazungumzo na Rais Deby, amesema kwamba Urusi iko tayari kushirikiana na Chadi katika sekta nyingi, lakini waziri huyo mwenyewe ataweka wazi orodha ya mahitaji yao. Waziri huyo ameongeza kuwa urafiki wa Urusi pamoja na Chadi hautaathiri uhusiano wa nchi hiyo pamoja na Ufaransa. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje ya Chadi amesema kwamba Chadi ni nchi huru, inakuza na kudumisha uhusiano na yeyote yule. Tukitoka kule Chadi, mpenzi mtazamaji, tuende tukaangalie taarifa nyingine, na moja kwa moja tunakwenda kuangalia taarifa hii kule Kongo, ambapo tunaambiwa kwamba waliohusika katika jaribio la mapinduzi Kongo wameshtakiwa. Kesi ya washtukiwa 53 wa mashambulizi ya ofisi ya rais ya Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na makazi ya mwanasiasa Vital Kamerhe itafunguliwa siku ya kesho Ijumaa. Wanasema mwendesha mashtaka wa kijeshi mjini Kinshasa amesema kesi hiyo itaendeshwa kwenye gereza la kijeshi lenye ulinzi mkali la Ndolo katikati mwa mji mkuu wa Kongo. Miongoni mwa washtukiwa hao ni pamoja na raia watatu wa Marekani, Mwingereza mmoja mwenye asili ya Kongo. Washtukiwa hao wanakabiliwa na mashtaka kadhaa yakiwemo ugaidi, mauaji, yanakuambia kuwa na silaha kinyume cha sheria, jaribio la mauaji na ufadhili wa ugaidi. Mei 19, jeshi la Kongo lilitangaza kufanikiwa kuzima jaribio la mapinduzi dhidi ya serikali lililohusisha raia wa kigeni pamoja na Wakongomani. Kulingana na msemaji wa jeshi, amesema kwamba waliokamata watu wengine wanne waliuawa. Ekenge amesema kwamba njama hiyo iliongozwa na Christian Malanga ambaye ni mmoja kati ya watu ambao waliuawa. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu ya jioni haya hapa, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili. Kumbuka matangazo haya hapo ulikuwa unapata moja kwa moja kutoka katika tovuti hiyo ya www.bbcswahili na ulikuwa unapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Unaweza pia ukatembelea tovuti hiyo na ukapata taarifa mbalimbali, makala mbalimbali ambazo ziko humo, mpenzi mtazamaji, na makala ambayo ipo ya kusisimua na ya kuhuzunisha mpenzi mtazamaji ni ile ya mwanadada ambaye ni mtangazaji wa Kenya ambaye alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa endometriosis. Anakuambia ilimhangaisha kila mwezi na kumua akiwa na umri wa miaka 38 tu. Taarifa hiyo utaikuta humo mpenzi mtazamaji. Mimi nikutakie jioni njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV kwa habari zaidi.